Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? Yes, it's your girl Lito Mamu hapa, na kama kawaida tunakutana zetu hapa kwa ajili ya kupeana review ya tamthilia kali na za kibabe zinazoendelea hapa nchini. Na leo Jumatano tuangazie Huba ya siku ya jana Jumanne. Kwa kwanza tunamwona Kibibi akiwa anaongea na Jude, na huku akiwa mtu mwenye hasira na kumwambia kwamba Jude anatakiwa aongee na mkewe Tima, na Tima anahitajika kumuomba Kibibi msamaha, la sivyo Kibibi atafanya awezalo kuichukua club ya Jude, kitu ambacho Jude hayuko radhi nacho. Na Jude anaenda kuongea na Tima kumwambia swala la kumuomba msamaha Kibibi, japokuwa Tima halipokei vizuri na anakataa na anaendelea na msimamo wake kwamba hawezi kujishusha mbele ya Kibibi, kitu kinachomkasirisha Jude. Tunamjua Jude ni mtu wa hasira, anapandwa na hasira, anafikia hatua ya kumkaba na kutaka kama kumnyonga Tima na kumwambia atake astake lazima amuombe Kibibi msamaha, kwani hayuko tayari kupoteza pabu yake. Naye Bisikitu anaendelea kuwachanganya waumini na wakazi wa pale kijijini alipo baada ya kuamini au watu wale kumwamini kwamba ana miujiza, na yote hayo ikiwa ni Bisikitu anatengeneza matatizo kupitia uchawi wake na kuyatatua kwa kutumia uchawi wake kwa ajili tu ya kujipatia pesa, kitu ambacho Mwana Doris hakubaliani nacho, na anamwambia mamake kabisa laana wanaoitafuta ipo siku itawatafuna, na kwamba wana muda sasa, ni muda wao wa kuondoka na kwenda sehemu nyingine kabla mambo hayajaharibika. Japo Bisikitu kama mama anamkatalia na kumwambia pindi wanakijiji au waumini watakapokuwa wamepata mwangaza, basi wao watakuwa tayari wameshahama katika kijiji hicho na kuwa sehemu ya mbali kabisa. Upande mwingine nao tunamwona Fabrizio anaendelea kumchokonoa au kumdadisi Monica ili aweze kujua kama anafahamu alipo Sada au ameshawahi kumsikia Kibibi akielezea au akisema mahala Sada alipo. Ikiwa ni muda mrefu umepita tangia Sada asemwe yuko jela, japokuwa hayuko jela na Fabrizio anajua hilo, lakini uchunguzi wake huo haukuweza kuzaa matunda, kwani Monica hakuweza kumpa taarifa yoyote Fabrizio. Sasa bwana, tukiwa tunamalizia malizia kule upande wa Nelly pamoja na mchumba wake Devi wakiwa katika harakati zao za kutaka kuoana, wanaamua kuungana wao pamoja na mama zao wazazi Tessa pamoja na Ruby kwenda nyumbani kwa Kibibi na kumtaka Kibibi aweze kusaini talaka ya ndoa kati yake na Dave ili watu hao, I mean Nelly pamoja na Dave, waweze kuendelea na mapenzi yao. Sasa balani kwamba kwa ubabe wa Kibibi ataweza kukubali kusaini talaka hiyo ikiwa ni mara ya pili, maana mara ya kwanza alikataa na kumweka Kashaulo rehani. Je, atakubali round hii? For more and more and more updates ya tamthilia hii na tamthilia nyingine, naomba tu nikwambie usiache kufollow peji zetu, kukaa karibu na peji zetu, kujua kinachoendelea. Instagram tunapatikana kama Clouds TV na YouTube ni CLOUDSMEDIA Live. Mimi ni Lito Mamu.